Waziri Mkuu ametoa kauli hiyo wakati akichangia mjadala kuhusu TICAD na umuhimu wake kwa maendeleo ya Afrika mara baada ya ufunguzi wa mkutano wa sita wa kimataifa wa Tokyo kuhusu maendeleo ya bara la Afrika uliofanyika katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Jomo Kenyatta jijini Nairobi, Kenya.
Sasa hiki cha Japani nacho wanajaribu kuona fursa zilizopo kwenye nchi za Afrika na namna ya kuzifikia maeneo ambayo wao wanaweza kuunga mkono kwenye jitihada za nchi ya Afrika katika kuinua hali ya kiuchumi. Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo zinafanya kazi na Japani. Iko miradi mingi inatekelezwa na Japani. Tuko ushirikiano mzuri ambao Japani pia unashiriki na unachangia, lakini na sisi pia Tanzania tunachangia Japani kwa kununua bidhaa zao, kwa kuhakikisha kwamba tunashirikiana nao, kwa tuna mahusiano makubwa ya kidiplomasia lakini pia na ya kibiashara. Na nimetumia nafasi ile pia kuwaeleza fursa tulizonazo nchini, fursa ambazo tunazo kwenye kilimo, utalii nako, lakini pia tumezungumzia fursa tulizonazo kwenye madini, fursa tulizonazo kwenye gesi, upatikanaji wa raw materials ambazo zinaweza kutumika kwenye viwanda vyao. Hata hivyo, tumewaalika kuja nchini Tanzania kuendeleza viwanda, ikiwa ni jitihada za kuunga mkono mkakati wetu wa kuinua uchumi wetu kwa kiwango cha chini kwenda kiwango cha kati kutumia viwanda. Viwanda hivi ndivyo ambavyo vitakuwa vinachakata bidhaa mbalimbali zinazozalishwa na wananchi na kuongeza thamani ili tuweze kuziuza ndani na nje ya nchi.
Mapema Waziri Mkuu wa Japani Bwana Shinzo Abe aliwaahidi viongozi wa nchi za Afrika kwamba nchi yake itatoa kiasi cha dola za Marekani bilioni 10 katika kipindi cha miaka 3 kwa ajili ya kuendeleza miundombinu barani humo na kwamba sehemu ya fedha hizo itatolewa kwa kushirikiana na Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB. Hii ni mara ya kwanza kwa mkutano wa TICAD kufanyika barani Afrika tangu mikutano hii ianze mwaka 1993. Mkutano huo unahudhuriwa na washiriki zaidi ya 6,000 kutoka bara la Afrika na Japani. Mkutano huo uliofunguliwa kwa pamoja na Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta na Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe umehudhuriwa na marais 34 kutoka nchi za Afrika, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Bwana Ban Ki-moon na marais wa Benki ya Dunia na Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB.